Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Ubao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka la Tanzania, watetezi hawa msimu uliopita waliweza kuchukua ndoo yao wakiwa unbeaten, ukiweza kushuhudia sherehe zikawa ni kubwa kweli kweli, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla iliweza kushuhudia yale mashamshamu ya Yanga msimu uliopita. Sasa msimu huu michezo 12 wakiendeleza wakiwa unbeaten, lakini ngoma ikaweza kufaliki pale nazungumzia ambapo Ihefu waliweza kufanya yao kule Mbeya, ambapo waliweza kukatisha ile unbeaten ya Yanga bao 2-1. Lakini yote kwa yote ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaendelea, Yanga uwanjani tena kwa mara nyingine tena, huku wakiweza kukutana na maafande. Nazungumzia Tanzania Prison ambao wenyewe wanakuambia kwamba wanahitaji kuweza kupiga pale pale kwenye mshono. Kumbuka Tanzania Prison wameweza kuahidiwa zaidi ya shilingi milioni 15 endapo watafanikiwa kuweza kumfunga Yanga. Hivyo wataingia wakiweza kukamia mchezo huu na kuweza kuhakikisha na wao wanaibuka na alama tatu kama ilivyokuwa kwa Ihefu. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake, ijapokuwa hatakuwa sehemu ya mchezo huu baada ya kuweza kufungiwa michezo mitatu kwa lile kosa la kuweza kujibizana na mwamuzi. Hivyo basi sasa kwenye benchi atakuwepo Cedric Kaze, lakini kikosi kimeweza kuandaliwa na kocha Nasreddine Nabi, ambapo golini ataendelea kubaki si mwingine bali ni Dakamishale Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu bora wake, moja kati ya magolikipa ambao wana uzoefu wa kutosha, wana kile ambacho wanakiita kwamba wana uwezo wa kutosha na wamekuwa mahiri wakati wote. Sasa pia beki namba 2 anarudi si mwingine bali ni Djuma Shaban Soda ya Bemba. Unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambao za tulivu kabisa, beki za kwenda, beki ambazo zinajua nini maana yake ya kuweza kukaba. Huku beki namba 3 za kuwepo Lomalisa Mutambala, unafahamu bora wake, moja kati ya beki ambao anaweza kupandisha mashambulizi, kupiga cross, mashuti na kuweza kutoa assist, ndo anaongoza kwa assist pale Yanga mpaka sasa hivi. Huku unazungumzia beki namba 4 atakuwepo yupo Dickson Job, moja kati ya beki ambaye azungumzwi sana, lakini ubora wake unaonekana. Huku unazungumzia sasa beki ambaye ni namba 5 atakuwepo si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nafahamu bora wake, moja kati ya beki ambazo kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ihefu aliweza kukosekana, lakini mchezo huu atakuwepo. Huko namba 6 anasimama si mwingine bali ni Yannick Bangala. Unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kwelikweli. Msimu uliopita aliweza kupata tuzo yake akiwa hapo hapo. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mambo murua kabisa ukiweza kumuona Yannick Bangala akiwa namba 6. Huku namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Jezidu Kapel Moloko. Nafahamu bora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli msimu huu, huku akiweza kuonesha kwamba ana nia kuweza kutetea nafasi yake. Huku unazungumzia namba 8 sasa atakuwepo Sure Boy. Unafahamu bora wake, moja kati ya viungo bora kabisa kutoka Tanzania. Ubora wake unazidi kujizilisha siku hadi siku. Huku unazungumzia namba 9 si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele ambaye ni kinara wa ufungaji pale nazungumzia.
Kwenye lile jedwali la wale wafungaji na mabao 10, na leo hii Moses Phiri naye ameweza kuongeza jumla mabao 10. Tutegemee kuweza kuona Mayele akitetema akiweza kumzidi Moses Phiri, itakuwaje? Huku mazungumzo namba 11 atakuwepo si mwingine bali ni Faridi Musa Maliki akiweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Huku unazungumzia sasa pale kwenye namba 10 kwenyewe utakutana na Faisal Mtoto akiweza kushikilia ule usukani. Kwa hiyo hicho ndio kikosi cha Yanga dhidi ya Tanzania Prison, wajerajera wakihitaji alama tatu kwa Yanga.